Chai ndio hiyo nishamwaga. Unasemaje sasa? Yaani unasemaje? Maana unachotaka na mimi nataka. Wewe unataka nini yani? Eh?
Mbona mshari lakini?
Nimekwambia ndio nimeshamwaga. Wewe unataka nini? Katafutia maziwa uyanywe. Naona mwili ushakuwa na sumu. Unaona hili? Hili ni tera. Picha linakuja. Sawa eh? Picha linakuja. Yaani ukitaka yoyote yaishi, wewe uachane na mume wangu. La sivyo, wewe uende mochwari, mimi niende jela. Muone kinavyojionyesha huruma. Wewe usinijaribu tena binti, ukija kwangu tulia, ndakushindua.
Heka heka za uswazi anakunja dera. Jana furani alinambia ya kwamba mtaa wengi wanaukimbia, mchana jua kali watu wanakuroga. Pia uchochoroni watu wanawakaba. Hata Brighton anasumbua maneno uongo uongo mtaani kuyasambaza. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe.
Jamani, mimi nimechoka. Nimechoka nyumba yangu kuifanya kama uwanja wa mapambano. Kila siku watu nikigombana humu ndani. Haya, nyinyi wawili hem niambieni. Bado mna mahusiano au la? Maana siwaelewi.
Mama, sisi bado hatujaachana.
Kwa nini hamjaachana? Baba, wewe si una mwanamke wewe?
Swala la kuwa na mwanamke hilo lisikukwaze. Yule kaja hapa kwa sababu ya ujauzito tu. Ila huyu mimi bado namuhitaji.
Sio kweli. Moni, niambie ukweli. Bado una mahusiano na huyo?
Mama, kiukweli hili swali linanifanya nione hata aibu mbele yako. Kwa vile dada alishaambiwa kwamba sisi tulikuwa na mahusiano kabla, basi kajenga hiyo dhamira kunifanyia vituko tu. Lakini kwa sasa mimi sipo kwenye mahusiano na huyu.
Ehe. Sasa hapo hapo mimi ndo nilikuwa napataka. Baba, shikana na mtoto wa watu. Na wewe naomba umwache kama alivyo.
Mama, mimi naona umetuita hapa kwa sababu ya kutuachanisha. Haujatuita kwa sababu ya kutusuluhisha ama kuuliza. Maswali yako naona yanalenga kabisa kutuachanisha.
Sio kwa sababu ya kuwaachanisha au kuwasuluhisha. Wewe tayari wewe una mwanamke wako. Sasa mimi nasema hivi, kuanzia hii leo baba, mimi sitaki, naomba muachane na huyu. Kuwa na mwanamke wako, umeshaoa. Na wewe tafuta mwanamume uolewe, utulie. Achana na huyu, ni mwanamume wa mtu. Tayari ana mwanamke wake na ana mimba. Sitaki ugomvi ndani ya nyumba yangu mimi. Kwa sababu akija kujua yule hatovumilia, lazima tena itakuwa kelele humo ndani. Jamani, nimechoka.
Kila kona anasakwa na kimbilio, anabaki kwa alifu anatachaguo. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Mchana watu wanawanga na madada wanashinda na kanga, washikaji wanashinda ubanda, ukileta uchizi wanakutwanga, na watoto wanavuta maganja, wanakukaba mpaka unajamba, moko kwetu ndo ujanja, madalali vyumba vya kupanga, jumba la majini ndo shapanga, washikaji wote wadananda, huku kwetu hatutaki washamba.
Mixing by Vero Design.
Kimondo.
Na baba.
Mwanangu upo sawa?
Ndio.
Kweli?
Mm.
Mshenzi huyu. Ana akili.
Hata kidogo. Lakini ndio dunia. Mwanangu, nipo ndani nakuja.
Sawa baba.
Mapenzi, upendo, upendo. Ni upendo upi ambao unazungumzia wewe? Ni mapenzi yapi ambayo utakayoyaeleza kwangu mimi nikakuelewa? Sikia Arif, mimi sasa hivi siko tayari kuwa mke wa mtu na wala sitarajii kuwa mpenzi wa mtu.
Anita, nikwambie tu, kabla kuongea chochote, first naomba nikupe definition of love. Unajua watu wengi kwenye dunia wanakimbilia kuingia kwenye mahusiano kabla ya kujua nini maana mapenzi. Mapenzi ni hisia zenye nguvu zinazomfanya mtu amthamini mtu, amjali na amheshimu bila ya kutarajia malipo yoyote. Hiyo ndo maana halisi ya mapenzi. Na kwa kuendelea kuongea, nikwambie mimi nimekupenda kwa dhati. Na nikimaanisha nimekupenda kwa dhati means nitakuheshimu, kukujali na kukuthamini na kuongezea kama ku afford your bills, rent and etc. So lengo langu kuu ni kukuweka kwenye hadhi zako, kwenye level zako. You are expensive girl. Hautakiwi kukaa the way you live. I'm very sorry, sitaki kukupangia maisha yako, but you deserve more than unachokipata sasa hivi.
Hivi mtu anapoongea kwamba sihitaji, unamuelewa? Anapokuambia sitaki, unamuelewa?
Weka vipi mbona pisha njiani pisha nipite bana.
Oh, hey, tulia. Tulia hapo. Toa ulicho nacho. Changamka. Changamka chini. La chini kwanza.
Jamani mwizi! Simu yangu! Mwizi!
Na yote kwa yote, wanaume nyinyi ninawachukia. Ninawachukia mpaka nawachukia tena.
Unaposema unawachukia wanaume, naweza kukubaliana na wewe kwa sababu bado hujakutana na wanaume ambao hawatakiwi kuchukiwa kwenye hii dunia. Najua unajiuliza kwa nini nakwambia hayo maneno, lakini ukweli ni kwamba hapa kwenye mtaa wenu nimejaribu kufuatilia, sikuonana na mwanamume wa hadhi yangu, means that my dear, hakuna mwanaume anaweza kurudisha heshima yako zaidi yangu mimi Arif.
Hivi unafikiri unaweza kuibeba aibu ambayo mimi ninayo?
Umalaya uliofanya nyuma mimi haunihusu na sitaki kujua. Yoyote yaliyopita nyuma kwako mimi hayanihusu na sitaki kuyajua. Tumeanza ukurasa mpya kama nilivyokuambia, na nitakupenda, nitakuheshimu, nitakufanyia kila ambacho unapaswa kufanyiwa, like my girl, like my wife.
Like my queen.
Alifuo amepata demu swazi, amefika kituo, baada siku mbili katangaza ndoa.
Hivi Moni, kulikuwa na maana gani ya kumwambia mama maneno yote?
Kwa mimi pale nimekosea kitu gani? Mimi nimemwambia ukweli tu kwamba mimi na wewe kwa sasa mpaka hapo tuachane. Siwezi kumudu zile timbwili anazonifanyia mwanamke wako.
Moni mpenzi wangu, tambua fika ule ni ujauzito tu unaomsumbua. Ujauzito wewe mwenyewe unajua timbwili la ujauzito, mtu akishakuwa mjamzito changamoto zinazotokea. Yaani vimeneno maneno, vitimbwi haviishi.
Chitu, unajua nimevumilia sana. Unajua nimejizuia sana kutokana na ile hali ya yule dada.
Moni, hebu nielewe. Mimi natambua fika changamoto unayopitia au njia unazopitia ni ngumu. Tambua fika Moni, mimi nakuhitaji. Na bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Hivi unafikiri mimi sikupendi? Unafikiri mimi nafurahia yanayotokea? Hata mimi bado nilikuwa nakupenda sana. Lakini siwezi tena. Siwezi. Nimechoka. Hapana Chita.
Moni.
Inatosha.
Moni. Naomba unisikilize basi. Moni.
Kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa.
Umefanya nini? Mtoto wa watu kwa kumwagia chai yule kweli?
Hebu subiri, unataka nikumwagie wewe? Unataka nikumwagie wewe? Eh? Yaani huna akili wewe? Yaani mimi nilijua utanitetea mimi mke wako, lakini unakuja kutetea wewe mpuzi mwenzako. Yaani ujinga mnafanya bado hujatosha na bado unamtetea. Eh? Kwenye hili unamtetea yeye tena bado?
Unajiamini nini? Kitu gani kinachokufanya ujiamini kiasi hicho?
Sasa sikia, yes ndo ana umuhimu, eh? Unaona mimi kwangu nafaidi, si ndio? Sasa mchukue wewe mpuzi, mlete humu ndani uishi naye ili muenjoy vizuri. Sawa eh? Eh?
Wewe mwanamke, naona unanipanda kichwani. Naona kabisa unanipanda kichwani.
Nishushe. Nishushe, sina kupanda kichwani, nishushe.
Unaonekana wewe.
Nishushe.
Wewe. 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 Mama hapo. Tulia wewe, tulia. Sikiliza wewe. Kwa kila ulicho nacho ni taratibu bila kelele. Piga kelele na kupiga bisu la kolomeo. Usha kupigwa bisu la kolomeo wewe? Nakupiga bisu la kolomeo yani unafia hapa hapa. Sawa? Achia. Achia. Ah, lete hela hizo ulizokuwa nazo. Mnaweka hela kwenye sidiria. Chap kidogo basi. Ah, kumbe hujavaa sidiria leo. Sasa sikia, unaondoka kimya kimya, hutaki kelele. Oya, ukipiga kelele kitakachokuja kutokea tutakutana hela.
Wewe vipi tena hapo? Tembea. Wewe vipi, mbona shobo? Wewe tushamalizana pale au?
Oya, kama mna vitu vya Arusha nipeni hapa na mimi nivute nitoe siagi kidogo hapa.
Wewe umetumwa au sio? Wewe tushamalizana, tembea.
Ndo manyungu wenyewe.
Wewe kitu cha Arusha unakijua? Angalie sije kuwa mbwambwambo hapa mzee ile.
Ah, acha ndala huyo.
Oya, yote 9 10 basi. Kama vipi mnizingatie sehemu ya kulala. Maana mazingira yangu sielewi wala nini. Mnapolala na mimi nitimbe hapo hapo nilale.
Mbona ueleweki mara oh, mara nataka kulala, mara nataka nini, mara cha Arusha. Wewe unaweza mziki wa watu wawili wewe?
Vitu vidogo sana kwangu.
Au sio?
Mtoto kautaka huyo. Afu si hao si tunawanusa tu.
Midenda.
Sasa je?
Sikia. Unatumudu?
Kama vipi tuondoke? Nyie mimi naamudu.
Ah, tuanze tugeto.
Wewe wapi huko? Geto huku. Yaga.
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 Kinyama kidogo dogo,
Kinyama kidogo dogo.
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 Nimwetani kumjadili yule binti. Yule binti ana ujasiri gani wa kutushinda sisi katika kazi yetu? Mtoto mdogo kama yule, nini anachokitegemea na nini zaidi kwamba sisi tu wadogo kwake wakati ni mdogo kwetu. Mimi nasema mzee Wenga, jukumu hili nakupa wewe, hakikisha yule mtoto unamteketeza.
Sio kawaida mzee Wenga. Yule binti nimepambana kila sekta, nimehangaika kila upande, nimeshindwa. Yule binti sijui hata anapitia mlango gani.
Mlango wa 7.
Wewe wewe unalopoka lopoka wewe. Umefanya makosa kukuchukua kuleta hapa. Acha mambo yako bwana. Hebu tulia kwanza, watu wafanye shughuli zao hapa.
Mlango wa 7.
Kasheshe, kasheshe la mtaa, sema leo kasheshe, kasheshe la mtaa, oh, kasheshe, kasheshe la mtaa, nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa, oh, kasheshe, kasheshe la mtaa, nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Jana jirani ameanzisha kasheshe, kamleta demu ndani, kumedemu kicheche, asubuhi kumekucha, nataka hela na mchizi anasema yeye ana hela. Dada amegoma, nataka hela, aweze toka kapangile kisela, na kileta ubishi ataleta usela. Eka eka za uswazo anakunja dera. Jana furani aliniambia ya kwamba mtaa wengi wanaukimbia, mchana jua kali watu wanakuroga. Pia uchochoroni watu wanawakaba. Hata Brighton anasumbua maneno uongo uongo mtaani kuyasambaza. Oh, Kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa. Nasema leo kasheshe, kasheshe la mtaa. Oh, kasheshe, kasheshe la mtaa.